Naam, mtazamaji, tupo kwenye zoezi la usaili wa vijana wapya kwenye game ya Bongo Movie filamu. Iko tamthilia ambayo inaandaliwa na Swahili Flix na ambaye ni msimamizi na msemaji wa shughuli nzima tunaye Steve Nyerere, na unavyoona vijana na wamejitokeza wengi na usaili bado unaendelea, na ambao ni majaji ni hawa wa Bongo Movie ambao tayari ni mastaa wakina Chuchu, wakina Irene Paul pamoja na mastaa wengine. Kiongozi, shughuli inaendaje?
Shughuli ni nzuri. Kwanza nataka niwashukuru wasanii wote kwa kujitokeza kwa wingi. Tunazungumzia watu kwa 3,000 kwenda mbele. Kwa hiyo shughuli ni nzuri, mwitikio ni mkubwa, lakini kikubwa zaidi tunataka tuangalie wasanii wa kweli wenye vipaji, tuzalishe mbegu mpya kama Swahili Flix. Sio mbegu ya mazoea ambayo kuna zingine zimeoza na zingine bado ziko hai. Kwa hiyo tunataka tuzalishe mbegu mpya zenye uhai, zenye afya, lakini kikubwa katika sanaa tunaangalia nidhamu. Nidhamu ndo kila kitu. Nidhamu ina nafasi kubwa sana kwenye sanaa yoyote ile, iwe ofisini, iwe kila sehemu, nidhamu. Lakini kingine zaidi ni miko ya sanaa. Umeshanielewa? Hicho ndo tunachokiangalia. Kwa hiyo tunataka tu focus katika kutengeneza ile tamthilia kubwa ambayo Tanzania haijawahi kutokea. Tamthilia hiyo mara ya mwisho bajeti ya hiyo tamthilia ni sasa kama ile Titanic ilivyotengenezwa. Sijui umenielewa. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba bajeti yake ni bajeti ambayo ya Titanic Marekani walivyoitengeneza au Komando ya Schwarzenegger. Kwa hiyo nataka kusema nimejipanga, tuko vizuri kama Swahili Flix kuhakikisha tamthilia hiyo inaweza ikadumu online kwa muda wa miaka 4 mfululizo. Yaani tunazungumzia kama ilivyokuwa Isidingo. Kwa hiyo lazima tutafute vipaji vipya ambavyo ni hawa hapa, tuwape nafasi wakafanye na wakubwa, tutengeneze ile bondi ya wasanii chipukizi na wasanii wakubwa. Nia ni kuinua tasnia ya filamu na kutangaza vipaji lukuki.
Sawa, tumesema kama watu 3,000 au zaidi, na sasa malengo vipi? Kwa sababu msema mtataka kama 10 hivi, mmeongeza ile hata afike hata 30, 40, maana watu ni wengi.
Mimi nimeonelea nikisema natafuta watu 10 kwa watu 3,000 ni dhambi. Ni nini? Ni dhambi.
Ni dhambi.
Kwa hiyo kwenye local profile yangu imeniambia kwamba tunatafuta watu 25.
25.
25.
Wa kike wangapi na wa kiume ni wangapi?
Dunia sasa hivi inasimama na mwanamama. Mwanamama ndo kila kitu. Wa kike 15, wa kiume 10.
Safi. Pamoja na hilo limetokea kubwa. Zoezi linaendelea huko, lakini limetokea tukio kubwa, limesikitisha wengi, na tumesikia pia kama nyinyi Swahili kuna rambirambi ambayo kidogo mmeona mweze kuwagusa zile familia ambazo zimepata msiba, ajali iliyotokea Morogoro. Wewe kama msemaji wa hilo vipi?
Kwanza kwenye hili kidogo niwape pole wa Tanzania wote walioguswa na hili. Kiukweli ni jambo ambalo tumepoteza watu ambao katika taifa ni muhimili mkubwa sana. Ni watu ambao nguvu kazi ya taifa tumepoteza, wameondoka nguvu kazi ya taifa. Lakini pili, familia zao ambazo kwa namna moja ama nyingine zipo katika majonzi. Na haya majonzi sio ya wana Morogoro tu, haya majonzi ni ya Watanzania wote. Sisi kama Swahili Flix tunampa pole Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli kwa kuondokewa na wananchi wake ambao ni nguvu kazi ya taifa. Tunampa pole sana, lakini pia tunampa pole Mheshimiwa Stephen Kabwe, mkuu wa mkoa wa Morogoro. Nawapa pole wakuu wa wilaya ya Morogoro, nawapa pole familia, ndugu jamaa na marafiki. Na sisi kama Swahili Flix ni kioo cha jamii. Moja ya kazi ya kioo cha jamii ni kuhakikisha tunashiriki kwenye vitu vya kijamii na vyenye tija. Sisi ili kwetu kama Swahili tuna hakika kabisa tumepoteza hata wasanii wetu wengine ambao inawezekana wapo pale na wenye vipaji. Mimi kwa niaba ya mkurugenzi wa Swahili Flix na kwa niaba ya wasanii wote wa Swahili Flix, mabalozi wote wa Swahili Flix na pamoja na wasanii hawa waliokuja leo kufanya interview, tunatoa pole na tunatoa rambirambi ya shilingi 500,000 kwa wenzetu ambao wametangulia mbele yake kwa familia zao. Ni kiasi kidogo, lakini tunaungana na Watanzania, tumejikuna tulipoweza.
Sawa, labda mmezielekeza ziende kwenye nini wahusika, ama ziwezeshe hata kwenye namna kuona zitahifadhi vipi miili au kwa familia moja moja.
Hatuwezi tukasema sasa hivi kwamba tuziwezeshe kwa familia moja moja kwa sababu watu ni wengi, tunazungumzia watu 50. Tunaweza kusema kwamba tunataka tutimize ile kwamba tumeshiriki, tuko mbali kimkoa, lakini kiroho tuko pamoja na wananchi wa Morogoro. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tunaweza tukatoa mchango wetu labda Wa maji, na tukatoa mchango huo wetu wa kuchimba sehemu ya kuwahifadhi ndugu zetu. Tunaweza kutoa mchango huo kwa ajili ya chochote kile ambacho kwenye familia sasa hivi zipo katika harakati za majonzi. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba tunaungana na Watanzania wenzetu kabisa kabisa kabisa. Na Swahili Flix inatoa 500,000 hii kwa moyo mmoja wa dhati kabisa. Namuunga mkono Mheshimiwa Rais, naunga mkono Mheshimiwa Stephen Kabwe na Watanzania wote kwa niaba ya wasanii wote. Sisi tumejikuna hapo, tuko pamoja na kwa niaba ya Swahili Flix.
Sasa tumalizie zoezi likikamilika rasmi movie au wanaingia kambeni lini?
Zoezi likikamilika rasmi tutakaa nao, alafu baada ya hapo tutaenda sehemu kidogo wakapigwe msasa kidogo. Alafu baada ya hapo tunaingia kambini. Baada ya hapo mnasubiri kupakua mzigo. Mzigo unakuja. Tamthilia inayoenda kutengenezwa au movie inayoenda kutengenezwa haijawahi kutokea. Nilishawahi kukwambia Jet Li hajawahi kuact hivyo, Bruce Lee hajawahi kuact hivyo, Schwarzenegger hajawahi kuact hivyo. Umeshanielewa? Na katika Afrika hakuna kama hichi tunachoenda kukitengeneza Swahili Flix. Wakae mkao wa kula. Na wakitaka kuona kwamba sisi hatutanii, waingie online Swahili Flix wa Play Store, waone kazi zetu tulizoanza nazo, ndo watajua maharage yakichemshwa yanalukaluka.
Nikushukuru bana.
Asante sana.